Moja hivi. Niko live huko, nataka niwahadisie kisa kimoja hivi cha yule bwana mfalme na wanaume ambao wanaogopa wake zao. Wamejuha. Kuna siku bwana mfalme, ilitokea waziri mkuu alimwambia, bwana, hapa kwako hapa kwenye huu ufalme wako hapa kuna watu wanaogopa sana wake zao. Basi yule bwana mfalme akaamuru kwamba yeyote ambaye anamwogopa mke wake atoe faini ya ngamia 50. Basi ikatokea ile siku, ikafika ile siku ilikuwa kabla siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yule bwana mfalme ametulia zake hivi, anaona kundi la vumbi linakuja. Kundi la vumbi linakuja, kuna nini tena? Yule bwana waziri anakuja na wale watu na wale ngamia wale. Kufika akamwambia, he, imekuja? Akasema, bwana, watu wengi sana wanaogopa wake zao, hawa ndio faini ya ngamia. Lakini nilipopita hapa kati hapa nyumba kama ya tatu hapa, nimekuta kibinti kimoja kizuri, inabidi hicho nikuletee hicho mfalme, yaani huyu wa kwako wewe bwana mfalme. Mfalme akamwambia yule bwana, akamshika mdomo, usipaze sauti, mamako atakusikia. Akamwambia sasa wewe inabidi wewe utoe ngamia 200 kwamba wewe unaogopa mkeo kushinda mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hatuogopi wake zetu, bali tunawaheshimu. Haya ni hadi mtu wa saba tumuone, mtu wa saba, mtu wa saba mtamuona inshallah. Watson, Watson mtamuona. Na request haya. Request. Sauti usisikii jamani. Nasikika jamani. Naam, alhabibi. Alhabibi umepotea bwana Kasim. Niko hapa na Sutaraa bwana. Nasoma DM nasoma. Bi mdogo. Biashara ya bi mdogo. Mimi siache mke jamani. Labda niongeze mke. Mke siachi. Abadan asira. Baba Sam mwenyewe. Mimi Baba Sam, Baba Sam na Balkis. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia watoto wawili. Mbona muone kweli kweli? Ndugu ya Makoba, naam, bwana Kasimu anakusalimia bwana. Bwana Kasimu anakusalimia huku. Tajiri wa mahaba. Naongea naye hapa muda si mrefu. Salamu zako zitafika bwana. Uko wapi nikuletee nini? Appetizer ndo nini? Mdogo muone. Basi za mdogo. Usiongeze bi mdogo nini? Unataka vikofia? Vikofia. Wewe unataka vikofia? Vikofia bwana, mpenda bwana. Ninavyo tangu 2018. Si unaitwa Bisba. Ongeza nini basi? Eh? Naongeza tena jamani. Kuna watu wa mmoja mmoja. Ongeze. Mimi nimekupa akili nyingi sana. Mashkura, mashkura, shukrani. Na masia tatu zipo. Saa tatu inshallah. Taki kuacha. Ah, taki kuacha. Wamejaa warembo. Sasa tuna utajiri mwenyewe mahaba. Warembo wapo bwana. Hawaishi kiasi kwa wanazaliwa wapya. Basi na kisa chingine cha bwana mmoja aitwa nani yule?
Sio bwana yule, bwana yule alwamkesi yule, mke wa tatu. Sasa kuna wengine hata mmoja hawana. Mmoja kuna bwana mmoja ndo kanawapikisa hapa. Kisa kimoja hivi. Aitwa Shekhe Mjana Kheri. Kuna siku bwana, kuna bwana mmoja na mke wake. Bwana mtoka kazini amerudi, kutoka kazini kurudi. Msitu wa Mtoro? Hapana, msitu wa Mtoro jina tu. Ila inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia mimi nitamjengea babangu msikiti. Ndio tuwepo msikiti wa Mtoro. Basi yule bwana siku hiyo karudi kazini, amekaa na mke wake. Kunapiga kama saa 2 usiku. Kwa saa 2 usiku, mke mdogo mbona umposti? Mke mdogo bwana mposti sana mimi. Mposti sana mke mdogo. Sana sana. Basi kilichotokea yule bwana wakati anataka kula, mkewe akawa atakwenda kuswali kwa saa 2. Yule bwana akamwambia mke wake, kitokea umeenda kuswali bila kumtengea chakula, basi itakuwa nimekuacha, ndio itakuwa taraka yako. Mwanamke akamwambia, bwana, wewe na Mungu nani bora? Bora nikaswali. Bibi akaenda akaswali, baadaye akarudi. Kurudi akamtengea chakula mume wake, lakini yule bibie akaambia mume wake, mume wangu, kuna kauli umeiongea hapa, sijakuwa kama tukawa tunazini, tunafanyaje? Inabidi tutafute mashehe waangalie taratibu zake zipoje. Yule bibie na mume wake wanatoka pale wakaenda kwa kadhi, mashehe wakubwa, kuwauliza hii imekaaje? Kaambia bwana, kwa mantiki ambayo wewe bwana mkubwa umetamka mwenyewe kwa nafsi yako, ikitokea mke wako ametenga chakula, haja kutengea chakula, ameenda kuswali, basi si mkeo, basi itakuwa ni taraka, umemwacha mkeo. Bwana kichwa kimuuma sana. Akazunguka wewe mashehe wote, mwambie bwana, hapo hamna ndoa, mnazini. Akatokea shekhe mmoja kijana kheri, baada ya kuhadisiwa akasema, hilo tu, huyu mbona mkeo endelea naye. Akaambia shehe kweli? Akaambia eh. Basi yule bwana akaendelea na mke wake. Sasa lakini kuna ule mji sasa, yule bwana kwa na kesi yake inaenda kwa watu wengi, kwa mashehe wengi pale. Ikabidi mashehe waanza kuandamana, kwa nini huyu bwana haruhusu kwamba amuoe mwanamke ambaye tayari ameshatoa kauli ya talaka kumwacha? Basi wale mashehe wakamfuata yule bwana kijana kheri, akamwambia bwana shekhe, umetumia fatwa gani ya kusema kwamba bwana na huyu mke wake waendelee na ndoa? Basi akasema tuweke mjadala. Ikaendelea mjadala mkubwa, na akasema kabisa wale mashehe wengine, sasa ilitokea wakikutana na makosa huyu bibie na mume wake, basi pia yule shekhe kijana kheri pia atawajibika kwenye hilo. Basi bwana, siku ikafika, siku kufika ya kikao pale, bahati mbaya au nzuri, yule bwana mkubwa yule kijana kheri akachelewa. Akapiga simu akasema akafika, akasema bwana afiki huyu. Bwana mkubwa akaenda akafanya akafika. Bwana mkubwa kufika, aingia pale na bendera yake, alikuwa muridi, akazikiri sana pale. Akamwambia, haya bwana, nataka nikuulize swali, wewe mke wako ulimwambiaje? Akamwambia, mke wangu nilimwambia endapo akinitengea chakula, asiponitengea chakula na akaswali, basi atakuwa sio mke wangu. Haya, akaambia bibia, na wewe simama. Ehe, mume alikwambieje? Mume wangu ananiambia nisipomtengea chakula nikaswali atakuwa sio mume wangu, itakuwa talaka yangu. Basi yule bwana akamwambia bibie, hem, swali hapo. Chini naanza yule bibie, alhamdulillah, nikaenda mbele nyuma nyuma mbele.